Nimeleta hapa gome ili kuwasaidia wananchi hapa juu ya kuvusha. Changamoto kama hivi mnavyoiona ni ngumu kwa kweli, watu wanapita hapa kwa shilingi 1000.
Kwa majina naitwa Edson William Soli, ni diwani wa kata ya Mwaya. Tulikuwa na wenzetu wa TANROADS wakiwa wanafanya shughuli za kurekebisha barabara. Sasa kwa bahati mbaya, wakati wanapita kwenye daraja hili, daraja la Mwaya, daraja likavunjika na hatimaye lile gari likatitia kwenye maji.
Daraja hili baada ya kukatika kumekuwa na kutokuwa na mawasiliano kuanzia kata tatu ambazo ziko huku, ambako wakivuka kata ya Mwaya wanakuja kuikuta wilaya ya Ulanga. Wafanya biashara tulikaa nao kikao, wakaamua kuchangia kama wao shilingi 1,200,000. Kama mheshimiwa mbunge pia nikawa nimechangia kiasi cha shilingi 1,000,000, na diwani wa kata ya Mwaya pia amechangia shilingi 300,000 na kuweka jumla ya shilingi 2,700,000 kuhakikisha kwamba kivuko kidogo kinajengwa, kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata huduma kwa muda, wakati ambao tunapambana kuhakikisha kwamba lile daraja kubwa la kudumu linaenda kujengwa.